Asante. Sisi ni wanafunzi kutoka Chuo cha Kilimo cha Sokoine kilichopo Morogoro. Tumetembelea eneo hili, tunataka tujue matatizo tofauti tofauti yanayowakumba wakulima wa eneo hili, lakini japo mengine tunayaona, lakini ni bora tukamrejea mkulima mwenyewe kupata kujua zaidi. Samahani mzee, tuna shida na wewe kidogo. Haya.
Habari za saizi mzee? Pole na kazi. Sisi mbele yako kama unavyotuona hapa ni wanafunzi kutoka chuo cha kilimo cha Sokoine. Lengo letu kubwa sana tumekuja hapa kuangalia changamoto ambazo zinawakumba wakulima hasa katika kipindi hichi cha mvua. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utuelezee baadhi ya mambo ambayo yanawakumba sana nyinyi eneo hili, kama tukiangalia, kwa sababu tunaangalia mazao yenu yameharibika sana sana sana.
Ni sawa, ni kweli tunakumbwa na matatizo mengi. Kama ukiangalia maji yanakuja hadi huku, yanakuja yanaharibu mahindi, yameharibu miogo hiyo hapo. Pia yamebeba ndizi zote. Kule kulikuwa kuna ndizi nyingi sana yamebeba maji. Kwa maji ndo tatizo kubwa hapa. Maji yamezidi.
Sasa kwa nini mnakuwa mnalima maeneo haya? Kwa sababu huu hapa ukiangalia ni mto, na ukiangalia serikali inagombeza sana watu kulima jirani na mto, na nyinyi mnalima kwenye jirani na mto, ni kwa nini?
Haya maji sio kila siku, ni kipindi kingine yanakuwaga machache, kwa hiyo tunakuwaga tunamwagilizia bustani zetu hapa. Tukisema tukalime sehemu tofauti na hii, maji tena yanatusaidia, lakini muda mwingine yakizidi huko yanakuja ndio yanafanya kama alivyofanya hivi kote. Kwa hiyo tunashindwa kufanya.
Lakini nikiangalia sana, kwa sababu nikiangalia kwa sasa hivi wengi sana wanatumia hizi mashine, utakuta wana mpira wanaweka, na wewe uko jirani sana, kwa nini usingenunua labda mpira ukalima mbali kidogo ambako mafuriko hayawezi kukuta kama hivi?
Sasa kama hivi maji yamebeba, tutapata nini? Hatuna cha kupata. Baba kama asingekuwa amebeba tungepata, tungeenda tukauza, tukapata, tukanunua mashine. Sasa maji yamebeba.
Kumbe
Kwa hiyo hata pesa hakuna. Kama mtu unashindwa kutoa pesa ya ada, ukapata pesa ya kutoa ya nini? Ndio vimeshabebwa, tunafanyaje?
kwa changamoto kubwa sana nyinyi ni kwamba pesa hamna kununua hizo mashine.
Pesa hakuna kununua mashine. Yupo jirani yangu pale anayo moja, lakini hatuwezi tukamwazima, lakini sasa ndio mpaka ununue na wewe ya kwako. Huwezi kwenda kuchukua mashine na yeye anaitumia.
Na swali jingine ni kwamba haya mazao mnaolima ni kwa ajili sana ya biashara au mnaweka nyinyi kwa ajili ya chakula?
Kidogo tunauza kama matembele tunauza, lakini ukiangalia mahindi haya ni kwa ajili ya nyumbani tukila kidogo, hata hayatoshi muda mwingine tunakula, hatuuzi sana. Lakini matembele na mboga kwa sababu ni nyingi kidogo, zenyewe tunauza tu tukamaliza. Lakini vitu vingine ni kwa ajili ya nyumbani.
Wewe unahisi ni njia gani mbadala ambayo inaweza kukusaidia mbali au kuepukana na hili tatizo?
Hapa sijajua. Labda tu kumuomba Mungu apunguze maji.
Kumwomba Mungu nadhani ndio solution.
Apunguze maji. Hapa hamna kingine. Sijajua tufanyaje. Labda nikipata na kahela nikanunue mashine. Lakini kingine sasa tutafanyaje? Hakuna. Ni maji tu. Labda kama serikali ingeweza kuweka kule ikafunga maji akawa anakuja taratibu, sawa, na serikali haituoni huku kwa sababu sisi tupo vijijini inashindwa kutuona.
Na ukapona.
Ngoja nionyeshe mashamba yenyewe jinsi yalivyoharibika. Yaani huku hata Mungu hatuoni kabisa. Maji yamebeba kila kitu.
Ikati wewe, ikati.
Kwa biashara bado. Kama nilivyowaonyesha huko kote kumeharibiwa na maji, hakuna hata sehemu moja iliyopona. Ni hapa tu pachache.
Kiutaalamu tunapenda tukushauri kwa Kwa sababu unavyolima jirani na mto, kwa sababu tunaangalia mazao yako umelima jirani na mto, yani mto hapo na mazao yako hayo hapo. Unavyolima jirani na mto unakuwa unasababisha mmomonyoko wa udongo. Kwa ndio maana wakati mvua inakuja inakuwa inachukua, inakuwa inaathiri sehemu kubwa. Kwa hiyo ushauri wetu kiutaalamu kwamba usilime jirani na mto, na ili sasa ufaidike na kilimo chako, uwahi kulima kabla hata kipindi cha mvua kinavyokuja uwe umeshavuna mazao yako, kwa sababu unakuta kama sasa hivi ulichelewa kulima na ndio maana mazao yako yameathirika. Kwa ushauri wetu ni kwamba uwahi, kwa sababu unataka uuze, uangalie familia inaishije. Cha kufanya uwahi kulima ili mvua inavyokuja uwe umeshamaliza kuvuna. Kwa hiyo ndio ushauri wetu sisi kama wanafunzi. Tunapenda sana tukushukuru kwa ushirikiano wako na sisi. Asante sana. Naomba utendee kazi ushauri wetu pia. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante mzee, asante sana.
Asante.